Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika Dominika ya Kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na vile vile ni Dominika ya saba ya Pasaka. Katika Dominika hii ya Kupaa kwa Bwana, basi naendelea kuhimiza kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuwa wamoja katika kutafakari neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi katika injili ambayo tutajadiliana siku ya leo ni katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale watatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, katika Dominika hii ya sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapewa mada ya kuweza kujadiliana siku ya leo. Katika sherehe hii tunaambiwa kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni chanzo cha matumaini kwa kila Mkristo. Ni chanzo cha matumaini kwa kila Mkristo, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, uwe nani, ni chanzo cha matumaini kwetu. Ndio maana leo anatupa maneno ambaye yanatujenga katika matumaini hayo. Tunapewa mfano wa hii jamii ya kwanza, maisha walioyaishi, namna gani waliofanya maisha yao katika kumwamini huyu Bwana. Tunaambiwa kwa nini tunasherehekea sikukuu hii ya kupaa kwa Bwana katika kipindi hiki cha Pasaka. Kuna maana nzito ambayo tunabidi tuelewe siku ya leo. Tukisoma katika maandiko matakatifu, kila namba ambayo tunaikuta katika Biblia ina maana yake. Ndio maana tukiangalia katika kipindi cha Kwaresma ni siku 40 za kujiandaa, siku 40 za kujiandaa. Tukiangalia katika gharika kuu, watu waliishi katika gharika kuu kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Tukiangalia katika wana wa Israeli, tukiangalia hawa wana wa Israeli walitembea jangwani kwa muda wa siku 40. Yesu alipoanza utume wake wa kufunga na kusali ilikuwa ni siku 40. Kanisa linajiandaa katika sherehe ya Pasaka kwa muda wa siku 40. Sasa leo tunaposherehekea liturujia ya sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, leo tunasherehekea siku 40 tokea afufuke. Leo ni siku 40 tokea tuliposherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo Yesu anatoka, anasherehekea, leo anasherehekea siku 40 za kuhiji katika kipindi hiki cha Pasaka. Ndio maana anajitokeza kwa mitume wake, kwa wanafunzi wake, akiwa anawapa maelekezo kabla ya kwenda kwa Baba. Sasa tunapokuwa tunasherehekea katika sherehe hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, ni jambo muhimu, ni jambo muhimu la kusherehekea kwetu sisi siku ya leo, kwa sababu tunaposherehekea sikukuu ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, tuna mambo mawili ya kusherehekea. Kuna mambo mawili ambayo tunayazungumzia juu ya sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, kwa Yesu na kwetu sisi. Sasa sherehe hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristu ina maana gani kwa Yesu na ina maana gani kwa mimi na wewe? Ndio maana tunapokuwa tunasherehekea sherehe hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, ina maana kubwa kwa Yesu Kristu. Ndio maana tunaambiwa yeye anadhihirisha mamlaka kamili ya kiroho na ya ulimwengu, kwamba yeye ni Bwana wa historia, yeye ni kichwa cha kanisa, yeye ni mtu mpya. Anataka sisi tuwe binadamu wapya. Sasa mamlaka hayo anapewa na Baba. Hii ni jambo la kwanza tunapoelezea juu ya kusherehekea kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa Yesu. Kwa vile vile kwa Yesu tunapata utambuzi huu wa Yesu Kristo anaonyeshwa kwa ufasaha na huyu Mtakatifu Paulo anavyoeleza kwamba tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso anasema hivi, tusikilize ili tuweze kuelewa. Tukisoma katika somo la pili katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso anasema, Kristu alipomfufua katika wafu akaweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho na juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, kila jina litajwalo, wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake na ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Ili neno katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Paulo anamweleza huyu Yesu kwa namna hiyo. Ndio maana tunaposherehekea sikukuu hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni utukufu wa Yesu Kristo kwa kutimiza utume wake aliotumwa na Baba hapa duniani. Wakati mwingine tunapokuwa tunasherehekea sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuwa na tunapata usumbufu namna ya kueleza, tunapata changamoto namna ya kueleza uko kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutumia maneno haya ya kupaa na neno mbinguni. Sasa tunapotumia maneno ya kupaa, wakati mwingine tunaifikiria kwamba kupaa, yani mtu anakwenda maili, anatuma makombora kwenda juu huko, kwenda kufanya uchunguzi, kama wanaofanya wanaanga, wanatuma vifaa kwenda juu kwenda kufanya uchunguzi. Tunapozungumzia neno kupaa. Sasa Yesu anapofufuka ni zaidi. Wakati mwingine tunashindwa kuelewa kwa sababu Yesu anapopaa kwenda mbinguni si kama tunavyofikiria, kama wanaanga wanaofanya majaribio yao ya kwenda angani huko, kwenda kutuma vifaa vyao kwenda kufanya uchunguzi. Hii ni zaidi ya hiyo. Ndio maana ukiangalia wanateolojia wengi hawatumii neno hili la kupaa, wanatumia neno la utukufu. Utukufu, Kuinuliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, badala ya kutumia maneno haya ya kupaa, utukufu au kuinuliwa, ili kuondoa utatanishi katika maneno hayo. Sasa wakati mwingine tunapotumia maneno haya ya mbinguni inakuwa shida, kwa sababu wakati mwingine tunapozungumza neno mbinguni, tunapozungumzia kupaa, tunapozungumzia neno kupaa, tunapoangalia wakati mwingine tunazungumzia kama neno la kijiografia. Ndio maana mtu ukizungumza juu mbinguni, sema juu mbinguni, juu mbinguni, kila mmoja anaangalia juu. Tunaposema mbinguni, kila mmoja anaangalia juu. Na tunapoongelea mambo ya chini, kila mmoja anaongelea mambo ya kuzimu. Ndio maana leo nataka nikuambie neno kwamba mbinguni si mahali, bali ni hali inayomjumuisha kuwa pamoja na Mungu, kumwona, kumfurahia na kumpenda milele. Hii ndio maana ya mbinguni. Hii ndio maana ya mbinguni. Narudia tena ili kila mmoja aelewe. Mbinguni si mahali, bali ni hali inayojumuisha kuwa pamoja na Mungu, kumwona, kumfurahia na kumpenda milele. Hii ndio maana ya mbinguni. Ndio maana inabidi tuondoe maneno ambayo yanatupa ukakasi namna ya kuweza kueleza hiyo. Ndio maana tunaposoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, anasema kwamba jicho haliwezi kuona, macho hayawezi kuona, wala sikio hayawezi kusikia, wala binadamu hawezi kufikiri ambacho Mwenyezi Mungu ambacho amekiandaa kwa kila mtu anayempenda. Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo, kuweza kujua Mwenyezi Mungu anapenda nini, Mwenyezi Mungu anataka kufanya nini kwangu au kwako. Ndio maana tunaposherehekea sikukuu au sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasherehekea utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa twende mbali zaidi. Je, sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ina maana gani kwetu sisi? Ndio maana tunaposherehekea sikukuu hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tuna mambo mengi ya kujifunza katika Dominika hii. Tunaambiwa kwamba tunaposoma katika Matendo ya Mitume, tunaambiwa kwamba, nisome katika Matendo ya Mitume ili kila mmoja aweze kuelewa. Tunaposoma katika Matendo ya Mitume tunaelezwa siku ya leo kwamba katika kanisa Roho Mtakatifu amekuwa mwalimu na kiongozi mkuu. Kila mara hukaribia na kulijalia kanisa majibu ya kukabiliana na uzushi mbalimbali. Roho Mtakatifu amekuwa kiongozi anayeongoza mafundisho ya kanisa na kuwapatia nguvu ya kuyatetea mafundisho hayo. Roho Mtakatifu amekuwa msaada mkubwa wa kanisa la Mungu. Ndio maana huyu Roho Mtakatifu tunayemzungumzia siku ya leo, ambayo tunajiandaa katika Dominika inayofuata, amekuwa ni shahidi kwetu. Amekuwa shahidi kwa wana wa Yerusalemu, amekuwa shahidi kwa wana wa Yudea, amekuwa shahidi kwa wana wa Samaria na mpaka mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni kila mmoja anapoishi. Huyu Roho Mtakatifu anataka kufanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika kupaa huko kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku, tumepewa agizo la kimishonari, agizo la kimishonari. Yesu anapopaa mbinguni, macho yetu na mioyo yetu inatazama juu, lakini inapaswa kuangalia chini na kuona utume wetu aliotuachia. Swala la kujiuliza mimi na wewe, je, tunatimiza utume wetu vyema? Kila mmoja ajiulize wapi anapozembea katika wito wake aliokabidhiwa. Uaminifu katika utume wetu ndio utakaotuokoa. Wanafunzi wa Yesu walitaka kuanza kushiriki ufalme wa Kristo kwa haraka bila kukamilisha utume wao. Yesu aliwataka watekeleze utume wao kwanza, ndipo watakapopewa tuzo. Sisi yafaa tutambue kwamba uaminifu katika utume wetu ndio utakaotupatia tuzo kama wafuasi wa Kristo. Uaminifu utatutunza. Tukumbatie uaminifu, tuepuke kusambua na kuiga ya ulimwengu. Wengi tumeshindwa kuvuna mengi toka katika utume wetu kwa sababu ya kuchanganya utume wetu na malimwengu. Tusiruhusu tamaa na fujo ziingilie utume wetu, ili litatuzuia kupata ushindi. Kristo hakuruhusu malimwengu yatawale utume wake. Sisi tusichoke kumwiga Kristo. Hili ndio agizo ambalo Yesu anatupa siku ya leo. Anataka kila mmoja atimize. Tutawezaje kutimiza wajibu wetu? Ndio maana tumeambiwa kwamba katika kanisa hili la kuhiji kwa muda wote, Yesu anaendelea kuwa nasi, kuwa karibu nasi kwa neno lake ambalo tunalolisikia na katika sakramenti zote tunazoshiriki katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana leo tunaposherehekea siku ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni furaha ya kusherehekea huo utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa ulimwengu, ambaye ametupa kazi ya kila mmoja wetu kutengeneza huu ulimwengu mpya kwa kushiriki haya mambo matakatifu. Kila mmoja atimize wajibu wake, tuweze kujiandaa ili kuweza kupata huyu Roho Mtakatifu, ili tuweze kumpokea huyu Roho Mtakatifu katika sherehe ya Pentekoste. Asanteni sana kwa kuendelea kushiriki nami katika siku hii ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi nawalika kwenda kuweza kuona huo ufalme wa Mwenyezi Mungu anaotaka kila mmoja wetu aweze kushiriki, wa kuweza kuona, kupenda sisi kwa sisi na kushiriki kwa pamoja kama familia. Twende kwa pamoja tukaweze kuona ufalme huu wa Mwenyezi Mungu anaotuonyesha kwetu sisi siku ya leo. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Enda subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuwa mwanafamilia katika kutafakari neno lake na kufuata ile agizo la kuwa wamishonari wema katika kutimiza wajibu wetu kama Wakristo, kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kupata tuzo hii ya kuweza kwenda katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bye bye, and subscribe katika channel hii.